Habari gani mwanafamilia wa Together Online, tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zina trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na mwanadada wa Irene Uwoya, ameweza kuposti video hapa akimsurprise mtoto wake Krish, na kusema kwamba ana muda mrefu sana hajamuona, inakaribia wiki nzima hajaona mtoto wake, lakini ni siku toka tarehe 17 anadai alikuwa hajaona mtoto wake. Kwa hiyo alikuwa amemisi sana na anafurahi kumuona kwa sababu ndo kidume pekee. Wanadai wengine kwamba kupitia mtoto yule anakuwa anapewa pesa za matumizi na familia ya upande wa baba, manake baba zake na Krish wadogo, baba zake na Krish wakubwa wanakuwa wanatoa huduma kwa mtoto huyu. Kwa zile pesa inafikia kwa mama. Kwa hiyo inasemekana hivyo, lakini Irene Uwoya watu wengine wanadai kwamba ana pesa zake nyingi sana, hategemei kuomba pesa au child support kutoka kwa mwanaume. Kwa hiyo yeye pesa ipo, tena pesa ipo nyingi sana, anaspendi maisha kama kawaida. Ndio maana kila siku utamuona yuko wapi, yuko Zanzibar, yupo jana alikuwa Arusha, hivyo yani ni mtu ambaye anabadilisha location kila kukicha. Location leo yuko huku, kesho yuko kule. Hebu tuangalie kwanza video ambayo mwanadada huyu ameamua kwa surprise watoto wake wakienjoy maisha, akiwa alikuwa na rafiki zake mle ndani, si rafiki zake, si ndugu zake. Baadaye mama akatokeza na wamefurahi sana. Tuangalie hizo video alafu tuone aliandika nini hapa kwenye page yake ya Instagram.
Alright, naenda kwa surprise Krish. Kama nakuja, nimemiss, sijamuona ujue toka tarehe 17.
Eh, habari.
Krish yuko room 19. Wako chumbani.
Nilijua tulikuona. Nimewaambia ni wageni. Nimeangalia hapa nikasema hao sio. Nimeangalia hapa nikasema
Hi, mambo. You good? Kaona huyu, kaona Insta story. No, kaona status.
Kwa hiyo tuangalie video. Akaja akasema kwamba sijamuona Krish wangu toka tarehe 17. Da, nimefurahi sana kumuona, nampenda na nimefurahi sana. Aunty Ezekiel alikuwa mtu wa kwanza kusema oho jamani, akaweka emoji ya kulia. Wolper Sesha akaweka emoji ya love, akasema nimependa pia. Dulla Makabila akasema kwamba Krish kumbe alikuwa anakuvizia pia, eti nilijua tu nilikuona. Wanasema kwamba Kajala Kennedy akasema kwamba nakupenda. Wanasema kwamba mama na mwana sio? Wanasema kwamba ndio kabisa tunapendana, ni hatari. Wanasema kwamba hii dunia kuna watu wana furaha sana jamani katika maisha yao, lakini wengine pia tunasindikiza tu. Kwenye hii dunia kuna watu wana furaha sana na maisha yao, lakini wengine tunasindikiza tu jamani. Usijikatae sasa. Unajua kibaya kujikataa. Kujikataa kwamba wewe sio bora kuliko mtu fulani, jione ni bora kuliko yeye. Lakini ukaanza kusema kwamba kuna watu ambao wanaenjoy maisha kuliko sisi. Sawa, wapo, lakini kila mtu kwa nafasi yake. Huwezi ukataka wote muenjoy kwa muda mmoja. Lazima magap kutofautiana kuwepo. Huyu anapata leo, wewe unakosa leo, hivyo yani. Wanasema kwamba kwani wewe huna jamani? Wanasema kwamba yani ya dunia ni mengi dia, usiombe kweli. Wanasema kwamba haijulikani Jumamosi kwao wala Jumapili, yani wenyewe ni raha tu siku zote, wanaenjoy maisha. Wanasema kwamba shogangwe ni hatari sana kiukweli. Wanasema kwamba mdogo wangu usidanganyike na hizo furaha za kwenye Insta. Hawa watu wanaojidai wana furaha wala au wana pesa, mwisho siku wana pesa ambazo sio halali kwa kweli, watakuja kujibu siku ya Kiyama. Okay, wewe ni maoni yako hayo. Huenda hizo pesa ni za halali pia. Kwa nini kila mtu mwenye pesa Afrika Wanamchukulia pesa zake, wanakuwa wanahusisha mambo ya kishirikina, kwamba hizi pesa kazipata kichawi, mara si ni nini. Kumbe hapana, sometimes ni wivu tu unawasumbua. Mtu akipata pesa, hizi pesa ni za Freemason. Mtu akiwa na pesa, yani hivyo yani, kwa nini? Tatizo ni ukosefu wa uwezo wa kufikiria. Ukiamini kabisa ukipambana, mtu yote akipambana katika maisha haya, akipambana akifanya kazi kwa bidii, anapata pesa. Mtu yoyote akipambana akafanya kazi kwamba mimi nafanya kazi najituma hivi na hivi, unapata pesa kabisa, tena bila wasiwasi, unaenjoy maisha. Hii ndio hivyo watu washakalili kwamba mtu yoyote anayepata pesa basi huyo ni Freemason. Wasi kwamba Mungu akupe baraka katika maisha yako na neema nyingi inshallah, tuzidi kukuona ukisaidia watu. Irene Uwoya akasema kwamba thank you. Wasi kwamba ifike mahali na mie nipate mwanamke anayempenda mwanangu kama hivi, nitamfanyia kila kitu akipendacho. Huyu anaitwa Emilio Mwanakatwe. Anasema kwamba ifike mahali apate mwanamke ambaye anampenda mtoto wake kiasi hiki. Kwa hiyo unamaanisha mwanamke wako ulionaye hampendi mwanao. Wanasema kwamba tarehe 17 si juzi tu jamani. Wanasema kwamba hapa shule au ni wapi jamani? Ushamba huu mimi sijaelewa kabisa ni sehemu gani hii. Wanasema kwamba mnaishi hotelini au hapo sielewi ni sehemu gani jamani, ni hotelini au ni wapi? Wanasema kwamba wewe utaua sana sehemu wenzio kijijini kwao nyumbani tope, aibu tupu bado wewe. Sasa mimi nimefurahi utazani ni muhusika jamani. Sema hapo ni wapi jamani? Ni kwao au ni Mlimani City? Mbona kama vile sielewi au ni tuition? Asema kuzaa ni raha jamani, yani ukizaa halafu mwanamke akawa na pesa, aisee utaenjoy maisha mwenyewe, utaenjoy maisha sana tu. Tafuteni pesa jamani, tafuteni pesa. Yaani kikubwa ni pesa, fanyeni yote lakini pesa ni muhimu katika maisha. Wasi kwamba mnaishi hotelini eh? Mbona hapo mnaonekana hapa mko hotelini au mimi ndo sielewi jamani na ushamba wangu. Unasema kwamba ni hotelini kabisa wala sio ushamba ndugu yangu. Unasema kwamba ui, Irene Uwoya, nimeangalia this video now, I truly need to be happy no matter what. Unasema kwamba huku Arusha au huko sehemu gani? Sisi tunataka tukuone. Unasema kwamba sijaelewa sasa hapa ni shule, sijaelewa hapa ni shule, na kama ni shule familia nzima inasoma au ndo wachoka kukaa nyumbani wapo hotelini jamani? Kuna watu wanaishi maisha jamani ya raha jamani. Yaani mwanamke amechoka kukaa kwake anaamua kwenda kuishi hotelini. Au mimi ndo ushamba wangu unanisumbua, sielewi hoteli na nyumba ya mdada huyu. Wasema kwamba wow, this is love I feel. Natamani kuwa anatamani kuwa mwanangu. Wanasema kwamba yani nacheka kwa furaha mlivyokumbatiana tafikiri ni mimi. Wasema hilo dila ulivaa ni la shilingi ngapi? Linapatikana wapi? Nimelipenda. Wanasema ukivaa nguo ndefu unapendeza sana mai. Wanasema kwamba jamani huko hotelini unafanya nini? Hawa watoto wako hotelini wanafanya nini? Kwa nini unaishi hotelini? Wanasema wow, this is the love I feel. Anatamani pia kumfanyia mwanangu. Wanasema kwamba yani mpaka na mimi nimefurahi sana kwa kweli. Wanasema kwamba wanaenjoy maisha wakati mimi nawaza ada ya shule Januari itakuwaje. Wanasema kwamba nimependa hadi machozi, yani natoka hadi machozi yanitoka jamani. Allah azidi kukuweka milele na milele. Kuna watu ambao wana machozi ya karibu. Yani hivyo tu umeanza na kulia. Yani hivyo tu machozi jamani. Yes, kwamba ila kuna watu wanafurahi sana jamani kwenye hii dunia. Yani wengine tutafika mbinguni tumechoka, na kuna wachache tu ambao wanafurahia maisha ya dunia hii. Hongera sana Mama Krish, wewe na mwanao mna enjoy. Sema sijapenda huko umefikaje jamani. Wanasema kwamba hilo dira jamani limezunguka toka msibani kwa Rudiva. Wanasema kwamba awe how sweet family over everything. Wanasema kwamba wavaa vigodoro mmeumbuka msibani jamani. Wavaa vigodoro mmeumbuka msibani. Wanasema kwamba asijaelewa sasa hapo ni shule jamani au ni wapi? Wanasema kwamba kwa hiyo mtoto anakaa hotelini sio? Hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui una maoni gani? Weka kupitia kwa lakini kama ndo mara ya kwanza kwenye channel hii ya Together Online, usisahau kusubscribe, kujihakikishia tunapata zote ambazo tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.